What's popping? Karibu katika POPKUBWA, time ya kupata stories zilizo trend hapa Bongo and all over the world.
Rais mwenza wa Manzese Nay wa Mitego ameweka wazi kuwa wakati anaandaa tamasha lake hakumuona kabisa rais mwenzake kutoka Manzese Madee, na ndio maana hakumfuata kumwomba support. Nay ambaye amekuwa na tabia ya kurushiana maneno na Madee kwa kile kinachodaiwa kila mtu anataka kuwa rais wa Manzese, amekariwa na POPKUBWA akisema
Madee ni msanii mwenzangu, alafu sisi hii ni kazi, so lolote linaweza likatokea. Nimewaface wale ambao nina imani kabisa watanisupport na kweli wamekubali kunisupport.
Aliendelea kwa kusema kama kuna watu watakuja wanamhitaji Madee kwenye tamasha langu na ninaloenda kulianza, naomba waniambie na mimi nitamwita Madee, ila kusema kweli mimi sijamuona kama ni mtu naweza kuhitaji support yake. Na yeye anasema namnukuu, unajua huwezi kuandaa pambano kati ya Mayweather anayejulikana dunia nzima ukampambanishe na Francis Cheka anayejulikana Tanzania. Hii itakuwa kulazimisha kutengeneza aibu ambayo haiwezekaniki. Mimi ni Mayweather najulikana dunia nzima, usinifananishe na Madee ambaye ni kama Francis Cheka. Zari the Boss Lady ambaye wiki kadhaa nyuma mahusiano yake na Diamond yalionekana dhahiri kuwa katika uzi mwembamba, amefunguka na kusema ujio wake wa jana kutoka South Africa haukuwa wa Diamond ila ni mishe zake za business tu. Zari hakuonekana kumbeba mtoto wake mdogo Nilan, so inawezekana hatokaa sana kwenye dongo la TZ. Inawezekana wabongo wengi wana maana zao tofauti wanaposikia mwanamke ni tomboy. Mwanamuziki na mtangazaji Feza Kessy amefunguka juu ya ishu yake ya utomboy iliyoleta gumzo mitandaoni. Feza amezizima habari za utomboy kwa kusema, namnukuu, kwa hiyo mnahukumu kwa sababu ya mavazi yangu au mimi nimekuwa tomboy siku zote? Tafadhali angalia inamaanisha nini kabla hujapanic. Love is love, ameandika Feza. Ambapo ukicheki maana ya tomboy ni mdada ambaye anafurahia mambo yasiyo na mpangilio, shughuli zenye makelele ambazo zinahusisha wavulana na hupendelea kuvalia nguo za kiume. Moja kati ya watu wanaotumia Instagram yao vizuri kujibu pale anapochukizwa ni 50 Cent. This time Insta ya 50 imemwangukia mtangazaji Wendy Williams, ambapo 50 alichukizwa na kitendo cha Wendy kuongelea masuala ya familia yake katika kipindi chake. So akaamua kumalizana naye Insta. Katika posti ambayo 50 alitumia picha mbaya za Wendy, 50 alisema, namnukuu, mume wako si mtu mbaya sana na alistahili kuwa na mchepuko wazi wazi. Wewe ni mwanamke mbaya kimuonekano, fuata mambo yako. Na mbaya zaidi alimwita Wendy malaya. Mrembo anayeshikilia taji la Miss Tanzania 2016-17 Diana Edward amefunguka ishu yake ya kunusurika kukeketwa na ndugu zake wakati akiwa nyumbani kwao jijini Arusha. Akiwa katika mazungumzo na warembo waliokuwa washiriki katika kinyang'anyiro cha kumtafuta Miss Ubungo 2017, Diana ambaye asili yake ni Masai alisema kuwa hatolisahau tukio hilo kwa kuwa alifanikiwa kuwakimbia ndugu zake hao waliotaka kuhakikisha anafanyiwa tohara. Diana anasema kwa mila zao mwanamke ukifika umri fulani ni lazima ufanyiwe ukeketaji. Kwake yeye hakutaka kabisa kitu kama hicho kimtokee, lakini kitendo cha kutia miguu nyumbani kwao hivi karibuni, ndugu pamoja na watu wengine walimfuata na kutaka akeketwe kisa kutimiza mila. Hata hivyo, Diana anasema alifanikiwa kutoroka mikononi mwao, japokuwa hadi sasa bado ndugu wanaendelea kushikilia msimamo wao kwamba yeye afanyiwe kitu hicho, lakini mwisho yote hakukubali kufanyiwa mambo yaliyopitwa na wakati.
Kupata popping stories kama hizi, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu BAABKUBWA TV on YouTube, lakini check us on Instagram, Facebook and Twitter at BAABKUBWA TZ.